Tulipokuwa Ulaya 1982, Kenya ikatokea kuu, kama mnakumbuka, 1st August. Kile kikosi kilofanya kuu kilifanywa na kikosi changu kabla sijaondoka. So sisi tukatiwa ndani huko huko Ulaya. Ikatumwa telegram siku hizo, wakasema wasanyeni mwaeke ndani mpaka ije team ya clearance kutoka special branch ya Kenya. So sisi group yangu mimi niliketi ndani siku 7. Lakini unajua jela za Ulaya si kama jela za hapa. Wakakuja wale special branch wakatuuliza maswali, na takriban sote tulikuwa bado mbichi, wapya, hatujui chochote habari yanayofanyika Kenya. So sote tukakuwa cleared kuendelea, isipokuwa wawili ambao walijibu kijeuri. Walirudishwa na wakakosa masomo, na waliporudi hapa wakafutwa kazi. So somo hapa ni kuwa lazima uwe mkarimu, usijibu swali kijeuri. Ni sawa, tumeelewa. Basi sisi tukachenjiwa namba, tukatolewa Air Force kujoin Army Aviation, tukaendelea na masomo mpaka tulipomaliza, tukarudi back to Kenya, tukarudi tukaingizwa Air Force tena mara ya pili, tukaendelea na kuruka. Alhamdulillah, tuliendelea vizuri. Katika siku za kwanza zangu za kujifundisha, nilikuwa nishafundishwa kama pilot Ulaya, lakini kuja hapa lazima uchange ndege zile tuliofundishiwa, sio zile zinaoendeshwa hapa. So ikabidi tufanye mtihani, tukaendelea uzuri kwa squadron, na alhamdulillah kila nikipata off nakuja nasomewa Quran na wazee wangu na walimu wangu, narudi. Na mimi na kijana mwingine Mkamba tukiwa lieutenants ndio tulishine katika ile squadron ya ndege. Tukapelekwa instructor training, kuwa instructor wa ndege. Ikawa nafasi moja ni ya Pakistan, nafasi moja ni ya UK. Wakamwangalia yule Mkamba wakasema, huyu hawezi Pakistan, huyu ni mlevi, atafukuzwa, mpeleke huyu Muislamu Pakistan. Mimi nikaenda Pakistan, yule mwingine, although mimi nilikuwa nataka tena because ishakuwa UK, nilikuwa nataka kurudi UK, lakini nikapelekwa Pakistan. Na ilikuwa kheri kubwa. Shauri kama mlivyoona juzi wakipigana na India, wale mapilot wa Pakistan wanalindwa na kitu kimoja, Quran. Sharia ya Pakistan, huwezi kugusa ndege kama hujasoma Quran. Na kama wewe si Muislamu, utaketi umsikize mtu anaosoma Quran kabla kwenda kusign ndege. Hiyo inaonesha nini? Iman na power ya Quran. So tukafanya hiyo flying course. Siku ya kufanya mitihani ya mwisho, na mimi ndio nilikuwa mdogo katika hiyo course.
So zile siku za mwisho tunafanya mitihani sasa ndio tumalize course. Siku ile mi naenda kufanya mtihani, nikapigiwa simu kutoka hapa Mombasa, marehemu nyanyangu amefariki, na nimeambiwa hata usijaribu kuja, shauri atazikwa alasiri. Na hiyo zilikuwa asubuhi. Najua kupanda ndege kutoka ule mji niko nije Karachi, alafu Karachi ndege ingine kuja huku, hiyo ni siku mbili. So ikanisikitisha sana, lakini nikatawakal, nikasema huu ni mtihani wa ndege practicals, nitaufanya, siwezi kwenda kuomba ruhusa. Nikaenda kufanya huo mtihani wa ndege. Katika ile exercise za mwisho, kuna exercise inaitwa loop. Sijui kama mmeona kwenye ndege, ndege inaenda inajikutua hivi 360 degrees alafu inarudi. Na ukitaka kujua kuwa umefanya vizuri, shauri ile ndege saa ile inaenda juu, inaenda na kasi, inawata turbulence. Ukirudi kutoka ile loop unaofanya uingie katika turbulence kwenye hewa, ni maana umerudi pale pale ulipoanza, hiyo umepita mtihani. So mimi nilipofanya nikarudi nikaingia katika turbulence yangu ile ile niliyoiwata, na hiyo ilikuwa exercise ya mwisho. Lakini ile kuzunguka na kurudi tena chini, kumbe tulikuwa twafanya hii exercise juu ya makaburi. So macho yangu saa ile tunashuka chini, nikaona makaburi, machozi yakaanza kunitoka. Tumevaa helmet, yule instructor haoni kama mi nalia ndani. Kitu ilimshutua, nilifanya kama chechevu ile shauri ya kulia ndani kiroho. Akaniuliza, Badi, wewe unalia? Nikajaribu kusema no, akanivua ile glasi ya helmet, akaona macho. Sema, kitu gani kinakufanya ulie? Shauri wote ni Waislamu kule, na huyu instructor wangu alikuwa mzee zaidi ya miaka 50 siku hizo. Nikamwambia hakuna kitu. Akaniambia mimi nimekuudhi au nimekutukana, unajua ni Waislamu warahimu. Nikaambia ni kitu gani imekufanya utoe machozi? Nikaambia ile tunafanya exercise ya mwisho, nimeona makaburi ndio imenitoa. Kaniuliza, babako yuko hai? Eh. Mamako yuko hai? Kwa nini basi unatoa machozi? Nikaambia nyanyangu amefariki leo. Ali nipokonya ndege na kusema inna lillahi wa inna, wewe unataka kutuua? Mtu ambao amefiwa hafai kupeleka ndege, na hizo ndio sheria za, lakini mimi sikujua. Basi tukarudi, lakini nilikuwa ishamaliza mtihani. Akarudi akamwambia yule commandant wa college kuwa sijaona mtu jasiri kama huyu. Huyu amekuja kufanya mtihani na amepita mitihani yote. Dakika ya mwisho ndio nimeona analia. Commandant akauliza analia kwa nini? Akasema nyanyake amekufa leo alfajiri. Basi klasi zote zilifungwa, zikaambiwa endeni kwa Badi msome Qur'an, mumsomee nyanyake. Na ikifika magharibi, ilikuwa ule msikiti karibu na kambi, imama ashaelezewa, wameita watu, wajua Wapakistani wingi ni hafidh Qur'an, wameitwa wote wasome msahafu mzima.
Angalia imani ya Quran na dini yetu ilivyo nzuri. Kama ningeenda UK kweli ningepata hii, lakini shauri nimeenda nchi ya Kiislamu, wamenionea huruma mpaka mimi mwenyewe nimeanza kuwa sasa sina wasiwasi tena. Shauri karibu mji mzima uje kwako kukusomea khitma, nikajua hii Quran nafanya kazi. So muhimu tena kuhimiza power ya Quran katika maisha yenu mpaka siku utafariki, lazima usiiwache Quran. Basi tukarudi, nikarudishwa college, nikakuwa instructor wa kufundisha watu wengine ndege, nikawa.